Karibu sana katika sehemu ya 22 ya simulizi yetu nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelini na kusimuliwa kwako na mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment wanaopatikana kwa simu nambari 0712505163. Unaweza kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni za Simulizi Mix pamoja na ile Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kutufollow katika Instagram page yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 21, kama unakumbuka vizuri, tulishia pale ambapo nilipokuwa natoka lunch na Farida ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu pale ofisini. Noa ikatokea na nilikamatwa na vijana wawili, tukaelekea sehemu ambayo haikuwa na makazi ya watu. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi mengi, basi ungana nami katika sehemu hii ya 22. Nikatolewa mkuku mkuku na kuingizwa katika jumba moja zuri lililokuwa limejitenga. Ndiyo, lilikuwa limejitenga kwani hakuwa kabisa na makazi mengine ya watu eneo lile, zaidi kuwa na jangwa tu. Niliingizwa ndani mle na kutupiwa chini sakafuni kwenye chumba kimoja ambacho hakukuwa na chochote ndani. Mara kijana yule alitoa simu yake na kuzitafuta namba kadhaa na kisha kuweka masikioni kwa ajili ya kuisikiliza simu ile. Nilimsikia akitoa maelekezo kadhaa juu ya kupatikana kwangu, na hapo alikata simu mara baada ya kusema neno okay mkuu. Mara nilimuona akivua shati lake na kunisogelea. Kilichonipata hapo baada ya kunisogelea ni maumivu tu. Alinipiga ngumi moja ya usoni na kufanya meno yangu yang'ate mdomo wangu wa chini na kusababisha nianze kuvuja damu. Unafikiri hilo lilimzuia kuweza kuniacha? Hapana. Alininyanyua chini pale na kunifunga mikono yangu na miguu yangu kwa kamba za mkonge, na pia mdomoni alipitisha kamba ili kuzuia nisitoe kelele. Kijana mwingine niliona akichukua kipande cha mti ambao ulikuwa na unene kiasi, na bila kuchelewa akaanza kunitwanga nao sehemu mbalimbali za mwili wangu. Niliugulia sana kutokana na maumivu niliyokuwa nayapata, ambapo sikuweza kujisaidia kutokana na kufungwa kamba zile. Kipindi kile chote ni kama nilikuwa nikionewa tu, maana sikuweza kujua sababu ya mateso yale yote ni nini. Adhabu hizo zilikuwa zinaendelea na kusababisha damu nyingi kuvuja katika mwili wangu. Mara nilisikia sauti ya mlio wa gari nje. Waliacha kunipiga na muda si mrefu mlio huo ukazima, na baadaye kidogo aliingia yule mtu aliyejitambulisha kuwa ni baba mdogo wa Zainabu. Akanisogelea na kuchuchumaa karibu yangu na kisha akaanza kucheka kwa dharau. Kijana, mara ya kwanza nilikusihi tu kirafiki kwamba wachana binti yangu, lakini hukutaka kusikia. Bora wewe uende, binti yangu aishi kwa amani kuliko kumfanya binti yangu aishi kwa kuidhalilisha familia yake. Aliongea huku akinidokoa na konzi la kichwani ambalo liliniingia barabara na kutamani nijikune, na kisha akajinyanyua. Hey Miradi pamoja na Seduke, hakikisheni haponi huyu kijana. Sitaki nione hata chembe ya kumbukumbu yake hapa duniani. Ikiwezekana mzamishe kwenye bwawa la tindikali. Akatoa maelezo baba yule asiye na chembe hata ya huruma. Nilikukuruka kumaanisha kuna kitu nataka kuongea, kwa hivyo aliamuru nifunguliwe kamba ile kwenye kinywa. Nikafunguliwa. Hivi dini gani inayoruhusu watu wakipendana wakiwa na imani tofauti basi waadhibiwe? Hakika mzee, utalilipia hili unalolifanya leo. Mwenyezi Mungu hatakuacha kamwe kamwe. Mbona unakosa utu? Mimi nilijua kwa kuwa dini yenu ina dini, basi swala hili tungemaliza kibusara. Niliongea kwa uchungu huku nikiwa nalia, na mzee yule akanikatisha. Tulia kijana. Mseduke, mnamwachaje huyu anaongea upupu mbele yangu? Tandika huyo. Mara baada ya kauli ile, kilichokuwa kinafuata ni fimbo za dabodabo kutua katika mwili wangu, ambapo ilinipiga kweli kweli. Mara simu ya mzee ikaita. Hebu acha. Akapaza sauti huku akipokea na akaweka loudspeaker. Mdogo wangu Saidi, mbona unakosa utu hivi? Sauti kutokea upande wa pili wa simu ikasikika. Unamaanisha nini kaka? Kwa nini unamteka kijana wa watu? Amekosa nini? Au kosa lake ni kuwa mnyonge? Nani amekupa taarifa hizo kaka? Usijifanye unataka kukataa, kwani ukupanga mpango huu na Rashidi na yeye akakataa akikuambia namwogopa Allah? Sasa nakuomba mwache kijana wa watu, maana ya binti yetu pia si nzuri, kwa sababu alikuwa anajaribu kufanya jaribio la kujiua. Sauti ya upande huo wa simu ikaongea kwa hasira mno. Binti yetu Zainabu alitaka kujiua? Umepata wapi taarifa hizo?
Amenipa taarifa kijana wetu Yasini, na ndiyo yeye alituelekeza alipo binti yetu kwamba ni Musoma, na sasa binti yupo hospitali ya mkoa na hali yake si nzuri. Taarifa kutoka upande wa pili wa simu zilinishtua mno kwamba Zainabu wangu alitaka kujiua. Nitawezaje kuishi bila yeye? Mrudisheni huyo kinyago kule kule mlipomtoa. Sauti ya baba mdogo wa Zainabu ikaongea na huku akitoka kwa jazba. Nilifunguliwa kamba na kubebwa kupelekwa kwenye gari, kwani hata kutembea mwenyewe sikuwa naweza tena, maana kipigo kile kilisababisha ganzi ya miguu. Waliniingiza kwenye gari na bila kupoteza muda dereva alianza safari hadi tulipofika eneo la karibu kabisa na hospitali niliyokuwa nafanyia kazi na kutupa pale, kisha gari kugeuza na kuondoka. Watu walijaa kunishangaa na wengi walishtuka mno baada ya kugundua kwamba nilikuwa ni mimi. Jamani, maskini huyu si Dr. Martin huyu, wengine walizungumza. Nilinyanyuliwa na kupelekwa ndani ya hospitali. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 22 ya simulizi hii nzuri ya maisha inayoitwa Msimamo Wangu. Je, nini kiliendelea? Ili kujua hayo na mengine mengi mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 23 ndani ya simulizi hii nzuri iitwayo Msimamo Wangu. Lakini pia kumbuka kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel hizi za Simulizi Mix pamoja na Simulizi Mix 5 in 1. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 23 ndani ya Msimamo Wangu.